Kiukweli najisikia vizuri sana kushiriki tamasha hili la Land Rover Festival na leo ni siku ya pili. Nina furaha sana kwa kuwa na mimi ni mmojawapo wa owners za Land Rover na mimi nasukuma hii hapa moja. Kwa hiyo nimefurahi sana leo pia kushiriki, kupata nafasi ya kwenda na wenzangu Arusha National Park.
Kwa siku ya leo ambayo ni siku ya pili ya hili tamasha, leo tunafanya game drive. Hapa ni Arusha National Park, na Arusha National Park kama unavyojua iko karibu sana na Arusha mjini, ni kama kilomita 25 kutoka mjini. Na leo tutazunguka na of course na waheshimiwa pamoja na magari mengine ambayo yanahusika kwenye mambo ya Land Rover, na itakuwa ni siku ya pili ya tamasha letu. Lakini kesho sasa itakuwa ni siku ya mwisho ya tamasha letu ambayo tutakuwa tunamkumbuka baba wa taifa, na mnavyojua baba wa taifa Mwalimu Nyerere, yeye anaheshimika sana kwa sababu gari la Land Rover lilitumika sana kwenye masuala ya kudai uhuru. Kama mnakumbuka kuna clip moja ya Mwalimu ya mwaka 1959, actually alikuwa anatumia gari kama hii, ni Series 1, lakini ni zile ndefu ambayo tunaita 107, na alitoka nayo Dar es Salaam mpaka Lindi. Kwa hiyo kwa kumpa heshima yake tumeamua kesho tuwe na konvoi nyingine ambayo itakuwa ni kumpa heshima yake, lakini pia kuhitimisha siku ambayo ni ya Nyerere Day.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Eva Malia, mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Arusha. Nipende kuwakaribisha tena katika hifadhi hii ya Arusha. Leo tuna tukio kubwa. Leo ni Land Rover Festival siku ya pili. Tunaishuhudia jana ikiwa imevunja rekodi ya dunia, lakini leo kipekee magari haya zaidi ya 300 ambayo ni chapa ya Land Rover haijawahi tokea, ni ya historia kwa hifadhi hii, yanaingia katika hifadhi hii ya Taifa ya Arusha, na tunavyoona ni ndio yameshaanza kuingia. Hii hifadhi ni ya umuhimu wa kipekee katika Tanzania yetu kwa sababu ina mlima wa pili kwa urefu katika nchi yetu, lakini wa tano kwa urefu barani Afrika, ukiwa na mita za mraba kutoka usawa wa bahari 4566. Ni hifadhi pia ambayo ina maumbo mengi ya kijiografia ambayo kwa ujumla wake kuna maziwa, kuna misitu na inaweka vivutio vya tofauti tofauti ambavyo vinaruhusu shughuli mbalimbali za utalii kufanyika. Kuna utalii kama tunavyoona wa kuangalia wanyama kwa kutumia magari, lakini una utalii wa kupanda mlima Meru. Kuna utalii wa kutembea kwa baiskeli katika hifadhi hii, lakini kuna utalii wa kutembea kwa miguu pamoja na utalii wa kupiga makasia katika maziwa yetu mazuri kabisa, ukifurahia mandhari ya ndege na vivutio vingine vilivyopo. Ni hifadhi ambayo pia kipekee hapa Tanzania tunafanya utalii wa kuendesha farasi. Niwaombe siku nyingine baada ya Land Rover tutakuja kufanya wafarasi, lakini kwa leo ni Land Rover Festival 2024. Karibuni sana tufurahie vivutio ambavyo viko katika hifadhi ya taifa ya Arusha. Karibuni sana.